Hello watu wangu, mambo vipi? Mko salama guys? Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu guys. Asanteni sana wenye mnanisupport, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, nawapenda, nawapenda sana. Ndugu zangu, leo nataka nishare na nyinyi kitu kimoja. Kuna kitu kimenifundisha mimi kukaa ndani. Msinione hivi jamani, I'm not okay. I'm not okay. Mnaona kwanza uso wangu ulivyoharibika. Uso wangu na mikono yangu tofauti, unaona? Yaani nimeharibika uso, niko na pimples za kutosha nyeusi. You can see guys, nimeharibika kwa sababu ya kukaa sehemu moja. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Hakuna vitamini nzuri ya binadamu kama kubadilisha mazingira. Kama kubadilisha mazingira. Usikae ndani tu, ukakaa eneo moja tu. Kwanza akili ya kufikiria. Ile akili ya kufikiria unakuwa huna. Unakuwa mkubwa lakini akili ya kufikiria ile ya mwanzo unakuwa huna. Guys, mimi saizi niko na 4 years, naenda 5 years. Niko sehemu moja. Yes, nafanya kazi lakini akili yangu naiona kabisa haiko kama sawa, yaani haiko sawa kama mwanzo. Can you imagine guys? Yaani sometimes najisikia kichwa changu kinawaka moto. Kichwa changu kinaweza kikauma tu katikati. So nimejaribu kuuliza madokta, wakaniuliza kwani uko wapi, nikawaelezea. Unaona, wakaniambia unatokaga kwenda sehemu yoyote ile, nikamwambia hapana. Wakasema hilo ndo kwanza linakuwa ni tatizo la kwanza. Binadamu yoyote, Usikae kama mfungwa. Inatakiwa uende uchangamane na watu, Guys, ubadilishe mawazo na watu, uongee na wenzako. So guys, mimi naona kabisa akili yangu haiko kama ya mwanzo. So guys, mniombee. Mniombee wapenzi. Nawaomba sana timu yangu mniombee. I'm not okay. Nikijaga hapa kwa kamera ndio maana mnaniambia mbona hauposti, mbona urushi YouTube, nakuwa najisikia vibaya saa nyingine. Halafu sasa niwape siri moja. Ukiwa ndani tu, cha kwanza unakuwa kisilani, unakuwa yani ni mtu ambaye huelewi elewi kwamba yani hapa sasa hivi yani unatakiwa kufanya nini, kwa sababu kwanza ukifanya kazi moja tu unasubiria mawazo ya mtu, hali ya kuwa na wewe ushakuwa mkubwa, unatakiwa utumie mawazo yako, iwe nakuwa haipo na akili yako haifanyi kazi vizuri, kwa sababu hujiamulii mwenyewe, unasubiri kuamuliwa. Labda leo fanya hivi, leo utafanya hivi, leo usifanye hivi. Yaani unasubiri ile mtu akuamulie, na wakati we mwenyewe una mawazo yako. Guys, nimejionea hii ni mbaya. Imenirudisha nyuma asilimia kubwa sana. Nawaambia na wengine mjifunze guys. Unaweza ukakaa sehemu unatafuta pesa, ifikie kipindi hiyo pesa iachilie, uende sehemu utafute pesa ambayo utakuwa na uhuru wa kufikiria akili yako sasa hivi nataka kufanya nini. Kwa sababu tuseme kwa mfano, kazi za Uarabuni. Kazi ya Uarabuni, msichana unaweza ukakaa ndani ya mwaka mzima, hutoki nje, wewe ni ndani. Haya, miaka miwili ndio mkataba wako uishe, unarudi nyumbani. Yaani akili inakuwa ishabadilika, isha change. Kidogo kidogo unakuwa mawazo yako hayafikirii vizuri, hayafikirii vizuri. Okay, unachukua tena unakaa kama nilivyokaa mimi miaka 4 kwenda 5. Unakaa sehemu ile ile, unaona watu wale wale, huoni Mwafrika? Ukaongea naye Kiswahili hapana. Ukiona unapiga story, unapiga story na simu yako. Watu wangu, muniombee, hii ni mbaya. Nimeathirika kisaikolojia, yaani kisaikolojia nimeathirika kabisa. Natakiwa nirudi nyumbani. Nikishafika nyumbani nitafute dokta. Nimtafute dokta. Hata madokta wameniambia hivyo, ukirudi mtafute dokta akucancel hiyo akili yako ikae sawa. Guys, I'm not okay.
I'm not okay. Siko vizuri kabisa, wallahi siko vizuri. Unajaribu tu uso wako kuonesha kama uko na furaha. Ukiongea na mtu kwenye simu unaonesha kama uko na furaha. Kwanza huku inakusababishia mtu matatizo ambayo nimekuja kugundua, kwa sababu huoni familia yako. Huonani na familia yako zaidi ya kwenye simu, muongee kwenye simu, hiyo imetoka. Hata kama unapiga video call umeonana na wazazi wako au ndugu zako, familia. Yaani kuna ile unatamani kama mtu mkubwa at least utoke, utatembea kwa miguu maybe robo saa, umeongea na watu, wanawake kwa wanaume, unabadilishana mawazo, ile live, sio kwenye simu. Guys, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Hii yote ni umaskini. Hii yote ni umaskini. So can you imagine mwingine unapiga hiyo miaka yote unajikuta hata pesa yenyewe hujui umeifanyia nini, au pesa yenyewe unafanya kazi halafu pesa yenyewe inaenda kwenye matatizo tu. Miaka yote unakaa unakuta huna pesa, huna chochote ulichokizalisha, kikubwa tu umekaa ndani ya nyumba kwa Mwarabu, umefanya kazi zake, yes anakulipa. Unakuja mtihani ambao ile pesa yako lazima itumike. Unakuja mtihani wa maradhi, unakuja mtihani mwingine wa kifamilia, inatakiwa ukave pale. Kama mnavyojua familia zetu za kimaskini, unakuta wewe ndo umetoka kwenye familia unaenda kutafuta maisha yako. But ukiwa na moyo kama wa kwangu, huwezi kuona ndugu yako anapata shida ukamwacha ateketee. Inabidi ile pesa itumike kwenye shida ya ndugu yako au kwenye maradhi ya ndugu yako. Okay, hiyo siwezi kulaumu, but ile lazima inakupa kama kuchanganyikiwa akili yako kwamba da, nimekaa miaka yote hii, mbona sioni kitu? Maybe wengi tunasafiri, kwa mfano mimi natamani niwe na kwangu, niwe na nyumba yangu, niwe na maisha yangu. Unaona? Wanawake wengi sana tukifikia age sasa hivi unatamani uwe na nyumba yako, uwe na kwako, uwe na watoto wako. Mnaishi kwenye nyumba yako ambayo umeenda kutafuta maisha yako ambayo unajua kabisa nilienda sehemu fulani, nimeenda kutafuta hiki. At least ukione kile kitu. So unajikuta unakaa miaka mingi, ukirudi nyumbani haujaona kile kitu. Au wengine wanatumia ndugu zao, unakuta ile pesa imeliwa. Unadanganywa, nimekununulia hiki, nimekufanyia hiki, ukirudi nyumbani hamna kitu. So guys, ndugu zangu, tuombeane. I'm not okay guys. Siko vizuri. Siko vizuri. Yaani nimegundua kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba, kila binadamu anatakiwa awe free. Awe maskini, awe tajiri. Yaani kivyovyote vile mtu unatakiwa uwe free. Hii dunia ni ya kwetu, unatakiwa mtu utembee unapopahitaji kutembea, una uwezo napo utembee. Kutembea si lazima uende sehemu za starehe. Hapana. Unaenda sehemu ambayo at least una refresh mind, yani akili yako unajaribu kuiweka kwamba hata kama mimi ni maskini, lakini naweza nikafika sehemu fulani. Unaweza ukakaa na wenzako ukabadilishana mawazo, but ukija kufanya hizi kazi hupati hiyo opportunity ya kufanya hivyo. Hakuna. Hakuna guys. Yaani ni umaskini ambao unakuweka ile sehemu tu ukae, lakini hatuko, yani hatuna furaha. Msituone wengine tunajiposti hivi. Leo nataka niwaambie ukweli, mabinti ambao mnatamani kuja kufanya hizi kazi, jiandae kiakili, jiandae kisaikolojia. Ndio maana wengi wao wanatoka huku machizi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Mimi kidogo nifike ile stage ya kwamba sasa naenda kuelemewa na haya mawazo yangu. Yaani nilikuwa na mawazo mpaka nilikuwa nahisi kama yani ile dunia imenielemea peke yangu. Can you imagine guys? But nikasimama na dua, nikasimama na Mwenyezi Mungu wangu, nikamwambia Mungu, bado nahitaji kuishi nikiwa na akili zangu. Anyway, maybe nimepoteza vitu, sina kitu. Niache tu nikiwa salama hivi na akili zangu najitambua, Najua vitu vinakuja, nikiwa salama nitapambana, vitu vitakuja. So nilikuwa nimeshapata matatizo ambayo yani ninaona kabisa nimefika mwisho. Nilikuwa nishaona nimefika mwisho. So naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu alisikia kilio changu, na mpaka sasa hivi tena na rekodi video nikiongea nikiwa najitambua na kutoa advice kwa wenzangu. Ukija kufanya kazi, fanya miaka yako miwili, rudi kwanza nyumbani. Kuwe na changamoto, kusiwe na changamoto, fanya miaka yako miwili, rudi nyumbani kwanza. Kaangalie mazingira ya nyumbani. Na sasa hivi dunia imeharibika, usimwamini mtu yoyote kumpatia pesa zako. Fungua akaunti yako, weka pesa zako. Kukiwa na tatizo sikatazi kusaidia mtu, saidia. Ukirudi tena weka pesa zako, utaenda ujenge. Nyumba inaisha hata kwa miezi miwili tu, pesa yako ikiwepo, unamaliza nyumba yako. So guys, ndugu zangu, naombeni dua zenu. I'm not okay. Kwanza ukiwa na mawazo, mwili wenyewe unakosa nuru. Ndio maana unamkuta mtu umri wake unakuwa mdogo lakini anaonekana mzee. Hii ndio imenipata mimi. Yaani nimetoka mipele, mnaniona hapa guys, sijaweka filter. Mimi kwenye YouTube sipendagi kuweka filter. Sijaweka filter. Unaona nilivyoharibika? Unaona? Hii yote sio hali ya hewa, ni mawazo. Na overthink. Yaani mtu unafikiria mpaka yale mawazo yako unaona mbona nafika mwisho. Mpaka kichwa kinawaka moto. Sometime huwa nampigia mamangu simu, naambia ma, niombee dua. Nasikia vibaya. Yaani nasikia, yaani mwili wote unachemka, kichwa kinachemka hapa katikati hapa. Hapa, hapa. Kichwa kinachemka kama vile nimeweka maharagwe. Mamangu naambia ma, niombee dua. Anaambia vipi? Guys, mimi nilikuwaga nikiuma siwezi kumwambia kitu mamangu, lakini hii ilinishinda mpaka naongea na mamangu. Naweza nikasema ni dua zangu na mamangu ndio alikuwa ananisaidia. Can you imagine guys, nimepoteza baba yangu, mitihani iliyokuja kunijia kwenye kichwa changu mingine tena. Kama hujawahi kupata mitihani kwenye maisha yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nyoosha mikono yako yote juu, umshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna matatizo mengine yanaweza kakujia bumper to bumper, yani linakuja hili, linatoka hili, linaingia hili, linatoka hili, linaingia hili. Guys, endeleeni kunifuatilia, make sure una subscribe. Nitaendelea kuwaletea vitu vya ukweli vilivyonitokea kwenye maisha yangu. Nitawaletea kila kitu. Subscribe, comment and share. Chochote kile unachokijua, advice yoyote, comment hapo, nitapitia comment zenu, okay? Nawapenda sana ndugu zangu. Bye bye.